Katika huduma za pembejeo na kilimo kama unavyoziona. Lakini chingine pia mimi binafsi ni farmer facilitator na kwa ushahidi kwamba wale watu
Tuliopata pesa mwanzo, tuliomba pesa tukapata milioni 27 na laki nane, ila mheshimiwa, kutokana na biashara zetu za kusafiri mbali zinahitaji msingi mkubwa, si vibaya tukiongezwa tena ili tukaweza kujiongeza zaidi. Sisi ni Amsha Amsha. Jina langu naitwa Umi Kitira au Mumburi. Jitokezeni mpate pesa, yaani hakuna bla bla. Uongozi wa Rais Mwinyi. Mungu akubariki sana.
Akina mama pale waliosema wamepata milioni 28 wanataka waongezewe, mimi nawapa kauli ya serikali kwamba wakirudisha zile fedha, maana yake wanaonekana wana uwezo, wanakopesheka, hakuna shida ya kupewa zaidi. Kwa hivyo jitahidini kurejesha mikopo na fedha za ziada mtapewa, kwa sababu mtaonyesha kama nyinyi mnakopesheka. Niwashukuru wale wajasiriamali ambao wanafanya shughuli za usafi, kwamba wametoka kwenye wheelbarrow wakaingia kwenye keri na leo tunawakabidhi lori kabisa pale. Kwa hivyo nasema hiyo ni hatua kubwa, tuendeleze juhudi hizi.
Kwa hiyo mheshimiwa, tunaona kuna uniform aina kwenda shule. Na madarasa yote ni mfumo huu, yote size ni hii. Mwalimu mzuri. Vinginevyo anaumbuka kule, nikwambia huyu si mwalimu. Mwalimu anafanya mtihani ule ule anaofanya mwanafunzi. Kwa mwalimu inabidi aende mzuri.
Walimu wanashindwa na wanafunzi.
Inatokea, inatokea, ishatokea. Inatokea, yes.
Kwa sababu tunatambua ya kwamba serikali peke yake haitoweza kufanya shughuli hizi au kazi zote peke yake, lazima tupate msaada wa sekta binafsi. Kwa hivyo tunapokuja tukaona skuli kama hii ambayo inaanzia kule kwenye nursery mpaka kwenye form 6 na baadaye mipango ya kuenda mpaka vyuo vikuu na college, kwa kweli tunafarijika na tunakupongeza sana mmiliki na wenzako wote mlokuja na wazo hili. Kuhusu changamoto ya maingiliano kati ya eneo la uwekezaji na wananchi kujenga, nataka niseme hapa kwamba mimi nimeiona master plan ya ZIPA. Master plan ya ZIPA iko vizuri kabisa. Kuna vijiji, kijiji cha Fumba, kuna kijiji cha Boleo, kuna Dimani, wala hatuvigusi. Lakini nje ya maeneo ya vijiji yale ambayo yametengwa kwa ajili ya uwekezaji, basi tuhimizane wananchi wasivamie kujenga. Hayo ni maeneo ya uwekezaji. Waendelee kubaki katika vijiji na mipaka iwekwe. Watu wa ardhi kama wako hapa, tuhakikishe mipaka ya vijiji ile iko makini ili watu wasitoke nje ya vile vijiji. Na wakati huo huo tuhakikishe maeneo ya uwekezaji nayo yamewekewa alama ili watu wasiyavamie, kwa sababu nchi yoyote ili iweze kuendelea lazima iwe na uwekezaji. Hilo jambo ni muhimu.